Jeshi la polisi ndio tegemezi ya taifa hili kwa usalama wa raia. Lakini kila katika wilaya ya Kilombero, wilaya ya Ulanga, wilaya ya Mlimba, polisi imekuwa ni tatizo. Watu wanaogopa kuongea watawekwa ndani. Na muomba Mheshimiwa Waziri anilinde. Sawa? Anilinde. Sisi mtu unatoka hapa, watu wanauza viwanja vyao, wanauza mipunga yao, unawekwa lokapu bila kosa, unapigwa, unawekwa ndani, mipunga inauzwa kwa shamba. Tumechoka. Tumechoka. Na sisi tunakwambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, usione wananchi wamekuja hapa hawa wana furaha, hawa watu wana furaha. Watu wana shida hawa.
Polisi wanakuja na nguvu kubwa na kuanza kukamata watu na kuwafungulia kesi ya jinai. Tumepeleka malalamiko yetu kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa CCM wilaya, mpaka leo hatujapata majibu. Hivyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba utusaidie tuweze kupata haki zetu. Ni kwa nini polisi wanapiga watu wanaofanya kazi mashambani kwao? Hili kuna watu wamepigwa na hapa leo wapo tena, kuna askari mstaafu alidundwa mpaka macho haoni, miguu hatembei, na yuko hapa, lakini PO3 wamemnyima.
Haya mnayozungumza asilimia kubwa ina ukweli ndani yake, na tayari serikali imeshachukua hatua, na ndio maana tunamsimamisha kazi mara moja huyu OCD aliyekuwa wa hapa, kwa sababu tumegundua juu ya mapungufu mengi sana ambayo yamesababisha mengine wananchi mkapata hili tatizo, si ndio? Ameshindwa kufanya kazi yake vizuri ya kusimamia jeshi la polisi katika wilaya hii, na hivyo tunamsimamisha na tunamchunguza. Lakini si yeye peke yake, hata OCCID naye tunamuondosha hapa. Tunakuleteeni safu mpya ya viongozi wa jeshi la polisi watakao kuja kufanya kazi ya wananchi. Hatuwezi kuruhusu askari yeyote popote pale alipo achafue taswira nzuri na kazi nzuri ya jeshi la polisi inafanya katika nchi hii. Kwa hiyo tumeamua tuanze na hawa viongozi wa juu. Hata RPC amekuja mpya, si unamuona hivyo? Hebu RPC njoo. Simama. Huyu RPC ni mpya huyu. Na muda gani kafika hapa? Huyu ana mwezi mmoja, si ndio? Kwa mna RPC mpya, mtapata OCD mpya mzuri, OCCID mpya mzuri. Na tunawapa majukumu na RPC amesikia hapa. Tunataka muhakikishe mnasafisha askari wote wanaochafua taswira ya jeshi letu na wanaonea wananchi chungu bwana bwana. Hiyo ndio kazi yako ya kwanza ambayo nataka ufanye utakapokuwa umekuja hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini. Fikiria.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.